Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba.
Rika animoshiki rika nderebo shantarabakoria aribosiki nderebo arakanderia rebo nderebo rika kanderebo shikirika. Wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa una kazi, wanasema huyu ana kazi, unabadilishiwa jina, wanasema huyu ni mfanya kazi. Ulikuwa una biashara, wataita wewe ni mfanya biashara kwa jina la Yesu. Jina limebadilika, sio jina lile lile, jina limebadilika katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya. Kandaraboshiki ripokoria yakanderia mako rapokoriama rikande rikarabo rikanderia mashiki rikorobo rakanderia ikanderia mako randaria mashikirika rapokoria yendere shiko ramakoria. Weza jina Yesu, weza damu ya Yesu na nguvu zako, weza damu yako Yesu na nguvu zako na utukufu wako katika jina Yesu.
Haleluya. Rabo shandaria masaka. Asante Bwana. Amen. Naomba wakati sasa utasogea mbele kwa ajili ya maombi. Ninajua umegusa, umetamka kwa vinywa, utasogea mbele. Tutaendelea kusogea hapa, naomba hii tuweze kusogezwa ili watu tuweze kusogea hapa kwa ajili ya maombi. Vitu vikarudi nyuma, tukaendelea na maombi sasa. Ye ibada tena Yehowa Yesu gusa, gusa Yesu gusa, gusa Yesu gusa, wangu wakutama gusa se Yesu, gusa Yesu, gusa, gusa Yesu, gusa, gusa Yesu, gusa moyo wangu wakutama, gusa se Yesu, gusa Yesu, gusa. Shalom, shalom. Mungu wetu ni mwaminifu, ana nguvu, ana uwezo mkuu. Tunaamini kwamba jina lako linaenda kukombolewa sahihi. Kama walifunga maisha yako kupitia hilo jina, walikuweka kwenye vikao vyao na madhabahu zao, iko damu ya Yesu Kristo inaenda kubadilisha asili ya jina lako. Iko damu ya Yesu. Inawezekana usijue shida ni nini kwenye maisha yako. Inawezekana ni jina ndio limebeba shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninaamini kabisa yuko Roho Mtakatifu anaenda kufanya operation sahihi. Yesu, nyosha mikono yako juu sahihi. Nyosha mikono yako. Naje uniguse tena, gusa Yesu, gusa, gusa Yesu, Moyo wangu wa kuhitaji, niguse tena, gusa Yesu. Wakati sasa sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba na rehema kwenye maisha yangu, ninaomba toba na rehema kwenye asili ya jina langu, jina la bibi yangu, jina la babu yangu, jina la shangazi, jina la wajomba, mahali popote. Si kila jina ni baya, lakini kuna majina mengine yamebeba asili ya maisha ya mtu, yamebeba dhambi za mtu, yamebeba machukizo, yamebeba taswira zake, yamebeba magonjwa. Majina mengine yamebeba shida, yamebeba roho za mauti. Ninasogea mbele zako Bwana, jina langu mahali popote limebeba roho za mauti, limebeba shida. Achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwenye asili ya jina lake, toka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja roho asili. Jina lako limekamatwa, ninakomboa asili ya jina lako, nakomboa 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 asili ya jina lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomboa asili ya jina lako, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako, liwe ni la bibi, liwe ni la babu. Achia, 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 achia asili ya jina la babu yako, iachie maisha yako, iachie, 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 achia asili yote ya jina lako inayofunga maisha yako, na achilia damu Yesu, na achilia damu Yesu. Baba, pita na uwezo wako, Baba, pita na nguvu zako, na achilia damu ya Kalvari, na achilia damu ya uzima ipite sahihi, uachilie kwenye asili, uachilie kwenye asili yao. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Koraboshana ria masaka ria masika, karaboshana ria masaka. Asili ya jina lako, asili ya jina lako, asili ya jina lako, asili ya jina lako, asili ya jina lako kwenye nyakati na majira, na achilia damu Yesu hiyo asili ya jina lako, waliokufunga kwenye wakati na majira, out, out, power, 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 power. Nguvu za mapepo mnaotesa nafsi yake, nguvu za mapepo mnaotesa nafsi yake, nguvu za mapepo mnaotesa nafsi yake, achia, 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 achia nafsi yake, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia ufahamu wake, achieni ufahamu wake. Nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, achia, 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 achia nafsi yake, achia ufahamu wake, toka na uondoke, toka na uondoke, toka na uondoke, toka kwa jina la Yesu, toka kufunguliwa. Korabo shanda ria maseke ria masaka. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Na achilia deliverance, na achilia damu Yesu, na achilia damu Yesu, na achilia damu Yesu, na achilia damu Yesu. Funga macho yako, nguvu ya Mungu inapita sahihi, unafunguliwa, hutateseka tena na maroho yanayotesa ufahamu wako. Power! Msimamishe, msimamishe. Leo nafunguliwa Bwana, hutateseka tena. Unaenda kufunga ndoa yako, unaenda kufanikiwa. Yekeriamashandariamasaka. Power! Nguvu kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni, nguvu kutoka mbinguni. Power, power, power from heaven. Power kwenye moyo, power kwenye ufahamu, power kwenye nafsi, power kwenye nafsi yako. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, uwe mzima sahihi. Ninabadilisha majina yake yaliyofanga kamatwa kwenye majira, yaliyokamatwa kwenye majira na nyakati, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achieni maisha yake. Roho ya mizimu, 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 mizimu ya kina Matiku wakuachie, wakina Matiku waliofunga nafsi yako, huyo babu aliyokamata maisha yako, waliofunga ufahamu wako kwenye masomo yako na maisha yako, waachie. Naita nasia, naita nasi, nasi ya Nyachiriga, mahali umekamatwa, Nyachiriga, njoo, njoo na maisha yako, njoo na ufahamu wako, njoo na elimu yako, njoo na heshima yako, njoo na familia yako, njoo na maendeleo yako. Naachilia maisha yake yakabarikiwe, yakabarikiwe. Nafungua maisha yako yabarikiwe. Kila mizimu iachie maisha yako, iachie nafsi yako, iachie ufahamu wako. Naachilia kufunguliwa kwake, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwa Nyachiriga, na utangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. Pokea kufunguliwa, ukamilike utawala sasa na milele. Naweka alama msalaba na Roho Mtakatifu kwenye paji la uso wako. Amen. Have a seat. Orabo shandaria masekeri abosaka. Naachilia uwezo wako. Out! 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 Achia jina lake. Achia hao wanaume watatu wanaotesa maisha yake, wanaotesa moyo wake. Naomba mlaze hivyo Yesu. Haya, waachie maisha yako. Hao wanaume kwa majina yao waliokaa kwenye moyo wako, waondoke, waondoke, waondoke. Abaki mwanaume mmoja tu aliyokusudiwa na Yesu. Waondoke, waondoke kwenye akili yako, waondoke na majina yao, abaki aliyokusudiwa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa ajili ya jina lake. Horabosaka rikarabosana riamasaka. Naomba isogee hii kwa damu ya Yesu. Naachilia kusudi lako, naachilia mamlaka yako, na utangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwako. Na tangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana. Jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa, la mizimu ya mababu, la mizimu ya bibi, jina lako la kilugha linakombolewa. Achia ndoa yake, achia maisha yake, achieni ndoa yake. Roho ya mizimu, mizimu achia, mizimu achia, roho ya mizimu achia, roho ya mizimu achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achieni ndoa yake, achieni ndoa yake, achieni ndoa yake, achia ndoa yake, achieni maendeleo yake, achia na achia baraka. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Yekeriamo sanda riawa saka. Yekeriabo sanda riama saka. Damu ya Yesu, hilo jina lako, jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa, jina lako linakombolewa. Pokea kukombolewa kwa jina lako, pokea kukombolewa kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kukombolewa kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, wekwe huru kwa jina la Yesu. Amen. Korabo shandaria masaka. Naachilia ukombozi wa jina lako, naachilia ukombozi wa jina lako, naachilia ukombozi wa damu Yesu, naachilia ukombozi wa damu Yesu kwenye maisha yako kupitia jina lako. Naachilia ukombozi wa damu Yesu kwenye jina lako, naachilia damu Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, hamtaitwa majina hayo tena. Pokea kufunguliwa kwa damu Yesu. Amen. Sing. Korabo shandaria masekeri abosaka. Out! Out! Jina lako liliandikwa kwenye makombe, kwenye makombe marohani. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Hilo jina lako liliandikwa, liliandikwa kwa maandishi ya Kiarabu. Jina lako limeandikwa kwa jina la Baba, Baba, Baba. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Waliokuandika jina lako wamelifunga kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao wamefunga jina lako. Naachilia moto, naachilia moto, jina lako likombolewe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Korabosa, jina lako likombolewe kwa damu ya Yesu. Korabosanda rikarabosanda ya masaka. Naachilia damu Yesu, naachilia damu Yesu. Madhabahu iliyokamata jina lako, madhabahu iliyokamata jina lako, madhabahu iliyokamata jina lako, ukombolewe sasa, ukombolewe kwenye vifungo vya mababu na mabibi. Mizimu iliyokamata maisha yako iachie, iachie maisha yako, iachie maisha yako. Hiyo mizimu iliyokamata maisha yako iachie kuanzia sasa. Hiyo mizimu iachie maisha yako, hiyo mizimu iachie maisha yako. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwenye madhabahu zao kwa jina la Yesu. Amen. Korabo shandaria masaka. Unaweza kurudi tu, umeshaombewa. Baba wa mbinguni na nchi, Madhabahu iliyokamata maisha yake, madhabahu ya mizimu ya mababu na mabibi, nakomboa jina lake, nakomboa jina lake, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya asili ya jina lako nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Rikarabo sandariamasaka. Ninakomboa asili ya jina lako, nakomboa jina lako, nakomboa kwa damu ya Yesu. Asili ya madhabahu za mizimu, iachie maisha yako, iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Natamka kubarikiwa kwako, natamka kubarikiwa kwako, natamka kubarikiwa kwako, natamka kubarikiwa kwako kwa jina la Yesu. Ninakataa kila roho za ufatilizo, ninavunja kwa damu ya Yesu. Naachilia moto na mtakatifu, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Naachilia kufunguliwa kwake. Ninavunja kila roho za madhabahu, ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila madhabahu. Ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, ziachie masomo yako. Kila madhabahu inayotesa nafsi yako, kila madhabahu inayotesa nafsi yako, kila jina linalotesa maisha yako, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa jina la Yesu. Naachilia ushindi wa damu ya Yesu, naachilia ushindi wa damu ya Yesu, naachilia ushindi wa damu ya Yesu, naachilia kufunguliwa kwake kwenye masomo kwa damu ya Yesu, naachilia kufunguliwa kiuchumi, kiroho na kiafya kwenye masomo yake, kwenye nafsi yake na ufahamu wake. Ninakomboa jina lake, naliambatanisha na shule yake, naliambatanisha na masomo yake, naambatanisha na ufahamu wako Yesu. Fungua maisha yake, fungua ufahamu wake, awe active zaidi kwa damu ya Yesu, kwa msimu wanaoanza wa baraka na kufunguliwa kwake kwa damu ya Yesu. Korabo shanda ya masaka, naomba soge soge wale ambao wanatukombewa. Asili ya jina lako nakomboa, asili ya jina lako. Huyo bibi aliyokamata jina lako, achie jina lako. Hilo jina ulilopewa nalikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa hilo jina, nakomboa hilo jina, nakomboa hilo jina kwa damu ya Yesu, nakomboa hilo jina kwa damu ya Yesu, nakomboa hilo jina kwa damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Wa Yuda Yesu tawa. Pokea kufunguliwa. Asili ya jina lako ninalikomboa. Mtoto, asili ya jina lako nalikomboa kwa jina la Yesu. Ninakomboa jina lako, ninakomboa jina lako, ninakomboa jina lako, naliambatanisha na damu ya Yesu. Ninalikomboa jina lako liwe moto, wakitamka liwe radi, liwe uweza, liwe la mamlaka kwa jina la Yesu. Amen. Ninakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako. Mali ya jina lako limefungwa, ninakomboa kwa damu ya Yesu. Ninakomboa asili ya jina lako kwa damu ya Yesu. Rabo, liachie ewe roho uliokaa ndani, uliokaa ndani ya mtoto huyo, umekamata jina lake. Ninakomboa jina lake, nakomboa nafsi yake, nakomboa ufahamu wake kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa. Amen. Korabosa, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako. Ninaachilia damu ya Yesu ipite. Rabo sana ya masaka, nakomboa jina lako. Yuko liko matanisho na mizimu na mapepo na uchawi na nguvu za giza, nakomboa jina lako. Kama ni la bibi yako, kama ni la shangazi, lilibeba roho ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, naachilia damu ya Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu, pokea kufunguliwa mtoto. Nakomboa jina lako na madhabahu zao, nakomboa jina lako, nalikomboa kwa damu ya Yesu sasa na hata milele. Amen. Nakomboa jina lako kwa jina la Yesu. Nakomboa jina lako kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Nakomboa jina lako kuanzia sasa. Takasika, takasika kupitia jina lako kwa jina la Yesu hai. Amen. Nakomboa jina lako kwa jina la Yesu. Nakomboa asili ya jina lako, nakomboa asili ya jina lako. Ninaachilia damu ya Kalvari, ninaachilia damu ya uzima, naachilia damu ya ukombozi. Nakomboa jina lako, jina lako liwe huru kuanzia sasa, lisibebe roho zozote kwa damu ya Yesu. Amen. Ninakomboa jina la mtoto huyu, namweka huru kuanzia sasa. Naachilia damu ya Yesu, jina lako liwe huru, nalipaka damu ya Yesu na kufunika kwa damu ya Yesu kuanzia sasa na hata milele. Amen.
Asili ya jina lako, mahali popote wamefunga kupitia jina, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye asili ya jina lako. Ninakukomboa kuanzia sasa kwenye asili ya jina lako, ukatakasike sasa, ukatakasike sasa. Ninaachilia baraka kutoka jina la awali na kwa jina lenye baraka, kwa jina la Yesu pokea, amen. Ninakomboa jina lake kutoka kwenye asili ya jina lake. Ninaachilia damu ya Yesu ikapite, naachilia damu ya Yesu ikapite, jina lako likatakasike, kile utakalolitenda likabarikiwe, kile utakaloliwaza likafanikiwe kuanzia sasa, kutoka kwenye asili ya jina na kuwa na asili ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyetakasika kwenye asili ya majina ya watoto wako, asili ya uzaliwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, jina la asili ya mume wako, jina la asili ya maisha yako wewe mwenyewe na nyumba ya baba yako, ninakomboa kwa damu ya Yesu. Takasika kusena uhalali wote juu ya asili ya jina lolote. Amen. Na achilia usalama, na achilia asili ya jina lake mikononi mwako sai Bwana, na mwina mtoto kwa damu ya Yesu. Asili yoyote ya jina lako ninafuta kwa damu ya Yesu, ninaachilia asili ya damu ya Yesu na jina la Yesu likatawale kwenye maisha yako, kusema uhalali wote juu ya jina lolote katika ulimwengu wa roho giza, ninafuta na achilia damu ya Yesu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa niaba ya kakako akiwa shule sasa na milele. Amen. Rabosaka, na achilia asili ya damu ya Yesu ikapite kwenye jina lako. Asili ya damu ya Yesu ikatakase maisha yako, ikatakase jina lako, ikatakase maisha yako kwa jina la Yesu katakasike. Amen. Takasika kwenye asili ya jina lako. Naituma damu ya Yesu ipite kwenye asili ya jina lako. Inapita damu ya Kalvari, inapita damu ya Yesu, inapita kwenye asili ya maisha yako, ikakomboe jina lako, ikakomboe maisha yako kuanzia sasa. Mtoto ukakombolewe kwenye madhabahu zao. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Asili yoyote waliofunga kwenye maisha yako, siku ulipozaliwa usiku ukachukua jina la huyo bibi aliyekufa, tena walikuwa kwenye msiba wakati wa usiku, wewe ndio siku hiyo unazaliwa, aliyekufa unabeba jina lake. Leo hii naachilia damu Yesu ipite, naachilia damu Yesu ipite. Hilo jina tunalifuta, uhalali wa hilo jina aliyekufa usiku wakati unazaliwa unapewa hilo jina. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Ndivyo ilivyokuwa siku ulipozaliwa, ndio jina lako ukapewa usiku. Wakati unazaliwa, si ndio jina ulipewa? Yes. Eh?
Ndiyo.
Yes. Hilo jina lilopewa wakati anazaliwa. Hebu nyosha mkono kwa jina mwana wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu. Siku wakati anazaliwa anakufa mwingine, eti wakasema imekuwa baraka. Sasa yule aliyekufa tumpe jina lake. Sasa hiyo ni roho. Nyosha mkono ukiwa umeketi hapo. Out! Ewe roho, achia maisha yake. Jina lilopewa. Yes. Power. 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 Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Nguvu ya Yesu inapita. Inakomboa jina lako. Inakomboa jina lako. Inakomboa jina lako. Unawekwa huru kwenye biashara, unawekwa huru kwenye ndoa, unawekwa huru kwa watoto wako, unawekwa huru. Oh, hiyo roho ninaifuta kwa jina la Yesu. Na utangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. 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 Pokea kufanikiwa, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea kufunguliwa kuanzia sasa, pokea kufunguliwa kuanzia sasa. Pokea utakaso wa damu ya Yesu, pokea utakaso wa damu ya Yesu, pokea utakaso wa damu ya Yesu na watoto wako na uzao wako na ndoa yako ijayo. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Jimu, ninachojua kwamba Jina lako Yesu ni jina lipitalo majina yote. Ninafuta, ninafuta roho yoyote iliyobeba maisha yake, inayonifuatilia maisha yangu kuanzia sasa, hiyo roho iniachie. Funga macho yako, funga macho yako. Kuna picha mwingine anaweza akaona bibi yako anatokea mbele kwenye macho, unaweza kuona sura yake inakuja. Utaona kuna picha zinaweza kufutika kwenye maisha yako. Yes, yes, yes. Nguvu ya Mungu inapita, inapita, inapita. Hiyo mizimu ya babu na bibi haitakaitulie kwako sasa, itapiga kelele na itaondoka. Haya, mzimu wa bibi, mzimu wa babu, out! Achia, achia, achia! Nawaambia mwachie. Haya, mwondoke. Nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu wa Nazareti aliye hai, out! Achia! Haya, mwondoke. Ninavunja madhabahu zozote, navunja madhabahu zao, navunja ibada zao na sadaka za damu walizozitoa, sadaka za damu waliotoa makafara, ninaachilia damu ya Yesu. Uhalali wowote kupitia damu ya mbuzi, kupitia matambiko na mizimu, waachie, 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 waachie sadaka ya damu. Ulipozaliwa damu yako ilichukuliwa ikachanganywa na madhabahu, kitovu chako kilichukuliwa. Nasema nywele za uchanga zilichukua. Achia, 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 achia maisha yake, out, out. Achia ufahamu wake, achia akili zake, achia maisha yake. Wewe babu na bibi, mizimu mliokamata nyie, mizimu ni roho mnaoishi, sio yule aliyekufa. Nyie ni roho mmejibambikiza kuchukua jina la huyo babu, kuchukua jina la huyo bibi. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Nyie ni waongo, ni waongo, ni waongo, ni waongo, ni waongo, ni waongo. Haya, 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 achia, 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 achia hicho kivuli mliochobeba. Achia, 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 achia hicho kivuli mlichobeba kwenye moyo wake. Achia kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Achia maisha yake, achia moyo wake, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu. Achia wewe bibi uliokamata tumbo la uzazi na mizimu uliokamata tumbo la uzazi, naomba yote ishughulikie, sije kaangukiwa kwa damu ya Yesu. Iachie. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye tumbo la uzazi, naachilia moto kwenye tumbo la uzazi, naachilia moto kwenye tumbo la uzazi, naachilia moto upite, moto wa Yesu upite, moto Yesu upite, moto Yesu upite. Mizimu iliyofunga tumbo la uzazi, out! Achia, toka, achia. Naachilia moto, uhalali wowote wa roho za mizimu, uachie maisha yako, uachie maisha yako, uachie maisha yako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi, kwa damu ya Yesu. Roho ya mizimu nikikuombea unaondoka tu. Haya, mizimu, mizimu, mizimu. Nyie mmevaa kivuli, mnamtesa huyu ndugu. Nasema mnatesa maisha yake muda mrefu, mmekamata elimu yake. Roho ya uchawi uliologwa, roho ya uganga, roho ya mizimu wanaochanganya akili yako na ufahamu wako, nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ya Rabo, power, moto, moto, achia akili zake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia, achieni. Pano lisilopandwa na Bwana tunaling'oa. Mizimu, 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 mateso, mahangaiko, jina ulilopewa nafuta, nafuta, nakomboa jina la Nyachiriga, nakomboa jina, nakomboa, liwe na baraka, liwe na upako, liwe na baraka. Pokea kufunguliwa. Nyosha mikono yako juu, sema kuanzia leo, sema kuanzia leo sitateseka tena na roho za mateso kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo, kuanzia leo tateseka tena za mateso maisha yangu.
Shetani niachie, mizimu niachie, siwataki.
Shetani mzimu niachie, wataki
Achieni maisha yangu, Achieni watoto wangu na ndoa mke wangu na uzao wangu na elimu yangu na maendeleo yangu na ufahamu wangu, nafsi yangu nairejesha, nafsi yangu nairejesha.
Acheni watoto wangu na mke wangu na uzao wangu na elimu yangu maendeleo yangu ufahamu wangu, nafsi yangu nairejesha, nafsi yangu Nairejesha.
Pokea nafsi yako. Yes Lord. Pokea kufunguliwa. Sema Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, fanya makao kwenye ufahamu wangu, kwenye nafsi yangu. Ninakutegemea sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Uwe Bwana na Mwokozi kwenye maisha ya ndugu huyu. Hilo jina nalikomboa kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa. Amen. Hilo jina nakomboa kupita sasa, kuanzia sasa, jina lako nalikomboa uliopewa na bibi yako, nakomboa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, jina lako nakomboa kuanzia sasa, nakomboa na hizo madhabahu za mizimu, pokea kufunguliwa. Amen. Jina lako nakomboa kuanzia sasa kwenye madhabahu za mababu na mabibi na mizimu, uwe Mese mwenye jina lenye upako wa Roho Mtakatifu, lenye ndoa na uzao na watoto na heshima na utajiri na heshima. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.